Naitwa Reverend Devota Nyangala, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ni mshirika hapa Revival Assembly ya kufungua kanisa. Lakini tumeruhusiwa kufungua, lakini tukaambiwa tuache watoto nyumbani. So mimi kama mama niko na mtoto mchanga, labda ananyonya. Nitashindwa kufika kanisani kwa sababu ile mtoto nitamwachia nani? Pili, niko na mtoto wa chini ya miaka 13. Yule mtoto siwezi kumwacha peke yake nyumbani. Kitu nilikuwa naomba ni kwamba sisi kama wamama huwa tumezoea kukaa na watoto wetu na kuwalinda. Labda kanisani tuko na walimu wa Sunday school. Tumewapatia, tumewafundisha na wako na ujuzi wa kulinda watoto. Lakini ikiwa itaonekana ni riski kuja peke yao, tulikuwa tunaomba tuwe tunakuja na wao wakati tunakuja kanisani. Mimi najua labda niko na watoto wangu watatu, wawili ama mmoja. Najua nikija na yeye kanisani nitaketi na yeye. Na wakati bado inaendelea nitakuwa na yeye nikimwangalia, nikimlinda. Kama anatoka nje nitatoka na yeye na nirudi na yeye. So sioni kama kutakuwa shida yote. Nikiwa naosha mkono naenda naye, nitahakikisha tunafuata sheria zote zile zinatakikana nikiwa na mtoto wangu. Na kuhusu wale wazee, tumesikia kwamba wazee wanazuiwa kuja kanisani. Kuna mpangilio kanisani. Huwa tunapanga viti vile tunaweza kuzipanga. Mimi nilikuwa naona labda tuachiliwe tuje kanisani sote. Alafu tukija tunaweza sema kwa sababu kwa mfano mimi na mume wangu na watoto wangu tunaweza keti pamoja. Maana watu si wanazuia kule kuambukizana. So tukiketi pale pamoja, wengine nao familia nyingine wameketi pamoja, wengine wameketi pamoja, hivyo nafikiri hiyo haitakuwa na effect kubwa sana kwa mambo na kusambaza ugonjwa. Fikiri yangu ni hayo. Mungu awabariki.